Kwero mkoani Lindi wamelalamikia ulipwaji mdogo wa fidia uliofanywa na manispaa ya Lindi baada ya kupimwa ardhi yao na taasisi ya uwekezaji ya UTT, ambapo walifanya tathmini ya ardhi na mali zao bila kushirikisha wananchi wa eneo hilo kinyume na taratibu. Eneo hilo ambalo wananchi walipewa muda mrefu kwa matumizi ya kilimo na makazi tangu mwaka 2002, manispaa iliamua kulichukua na kukabidhi taasisi hiyo bila kushirikisha wananchi na baadaye kulipa shilingi 400,000 kwa heka moja isiyo na mazao na 700,000 kwa heka iliyoendelezwa. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kuongea mbele ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wanasema hawakushirikishwa katika ufanyaji wa tathmini na badala yake waliambiwa watatafutiwa sehemu nyingine ya kwenda kuishi mara baada ya kukabidhiwa kiasi hicho kidogo cha fedha.
Kama sikuzungumza hili mheshimiwa, haya majumba yote unayoona wataondolewa na walivyo kuishi wakati wamezaliwa hapa.
Baada ya kuja kitengo hicho cha UTT, kwa kweli maeneo yale yamechukuliwa. Tumelalamika kwa namna mbalimbali kwamba je, mnapotutoa hapa tunakwenda wapi? Nasema mtapewa sehemu, lakini mpaka tumetoka hakuna ufuatiliaji wowote juu ya jambo hilo.
Mimi hapa nikalipwa katika 6% 90,000. Mimi nimekataa kuchukua kwa kuona hela ile imezidi ndogo na thamani ya eneo langu, na eneo hilo toka ujana wangu mpaka ninafikia hivi.
Mara baada ya kuwasikiliza na kuchukua barua za malalamiko za wananchi hao, Lukuvi anasema ufanyaji wa tathmini nchi nzima unapaswa kushirikisha kila mwananchi anayehusika na mali yake ili kuweza kukubaliana na malipo na uhakiki wa tathmini ya mali zilizopo katika eneo analomiliki.
Lakini ukiona watu wengi wanakatalia thamani, ujue hawakushirikishwa. Kwa hiyo nachoagiza kutoka sasa, mahali popote Tanzania, wale watu wanaofanya tathmini wawe ni watu binafsi au nyinyi akina mpoki wa serikali, hakuna kufanya tathmini kimya kimya. Wenye mali zao lazima waone, washirikishwe na waambiwe.
Jumla ya viwanja 1504 vimepimwa na baadhi ya hivyo vimeuzwa, lakini wananchi hao wamelipwa kiasi kidogo cha fedha kama fidia ili kuweza kuondoka. Ingawa waziri wa ardhi waliopita pamoja na kamati ya bunge ya ardhi na mazingira imewahi kufanya ziara ya eneo hilo na kusikiliza malalamiko hayo, lakini hakuna kinachoendelea mpaka leo. Waziri husika amechukua malalamiko hayo kwa maandishi kwa lengo la kuyafanyia kazi. Joseph Mpangala, Star TV,